Hisia, hisia za mapenzi, kweli hisia.
Wife, amgeuka mara moja. Vipi? Kwani ushalala?
Sijalala.
Ah. Alafu amekuwa siku nyingi sana tangu tufanye hata tendo. Na mimi mwenyewe leo nahisi kabisa nimekumisi sana. So unaonaje tufanye hata kidogo?
Siko kwa moods.
Eti?
Nimesema siko kwa moods.
Eti unasemaje?
Nimesema siko kwa moods. Mume wangu, nimekusamea basi, njoo nikupe. Ai, lione hilo. Ona venye nilaamka chapu.
Kuharibiana mudi tu.
Kwani ilikuwa lazima nikupe? Jione tu. Mwanaume ovyo na ukipewa ni tu nini?
Shemu hapana. Shemu hivyo imetosha shemu hapana. Kitapatikana shemu. Lakini shemu nimesema imetosha. Shemu, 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 hivyo. Shemu, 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 shemu kitapatikana shemu. Shemu, mume wangu shemu.
Wife? Vipi kwani? Nini ba? Mbona kelele kelele na usiku tena?
Humu kuna nini?
Maneno gani unaozungumza zaidi usiku? Kelele tu kila mahali hadi nashindwa kupata usingizi vizuri.
Mambo gani haya? Mbona utakuja kuniua siku moja hapo? Saa mtu asiote kwa amani.
Ah, ah, eti kukuua? Alafu tena kabisa nimekusikia ukitaja sijui shemu, sijui nani. Kwani vipi? Nini mbaya? Sijakuelewa kiukweli. Hivi huu shemu ambao unamtajataja ndo nani kwani? Ah, sidhani kama ni kawaida yako kabisa. Nimekuwa tukiwa pamoja muda mrefu lakini sijawahi kuona kama hivi.
Kwani wewe hujaiota toka uzaliwe?
Wewe nakuongelesha alafu wewe kabisa unalala, sio? Kumaanisha kitu ambacho nakwambia kabisa hakina maana kwako. Yaani unanichukulia tu poa, sio? Okay.
Hivi huyu mwanamke ananichukuliaje? Huyu mwanamke ananichukuliaje? Yaani tumelala kitanda kimoja, lakini anaongea vitu tofauti kabisa. Kwani mimi simridhishi? Kwani mimi simridhishi? Au malaya? Au malaya? Lakini mtajua tu nini cha kufanya, mtajua tu nini cha kufanya kadri muda unavyozidi kusonga.
Utasumbuana asubuhi asubuhi bana. Nani amekupa ruhusa ya kuniamsha amsha? Haya, ni lipi umeniamshia? Can you tell me?
Hivi mume wangu nikuulize, like who am I to you? Huh? Mi ni mke wako, kwanza wa ndoa. Huh? Kila siku unakuja hapo umelewa, unaenda unalala. Hivyo wewe unadhani mi nasikiaje? Na watu ambao unatembea na huko ba wanakusaidia? They're not helping. I've never. Kwanza wengine ni malaya, wengine ni wanafunzi. Nawe ni mtu umeoa. Huh? Unanisikiza? Sasa mimi hapa nimekuamsha mambo ya ndoa, na usiniangalie hivyo. No, mi hapa mke wako nahitaji. Okay, ama nikuja kwa hii ndoa kufanya nini? So sidhani kama unajifikiria vile. Huh? Ama unadhani mimi si mwanamke? Huh? I'm a woman and you are man and you are married.
Are you done with barking? Listen to me and listen, listen very carefully. I have told you several times. Mimi na wewe hatuko katika mahusiano yoyote. Ila nashangaa unaniamsha asubuhi telling me I'm your husband. You are here just for time wasting. I can't waste my energy on you and there's no fruits at the end. Kwa hivyo sijui hata ni nini unaosubiria katika hii nyumba. Nilikuambia ufunge virago vyako uende kwenu. Mzinga kama uvutiwi na nyuki, haina haja ya kuwa nao mzinga, heri ubomoe, sababu hutoi asali. Kwangu wewe una, kwangu una faida. And listen to me very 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 careful. I have no feelings for you. I used to waste a lot of time. My waste. Now I can't do it anymore. Hata sijui nini unachosubiria katika hii nyumba. Umeganda tu, umeganda ganda. Ole wako ukiendelea kukaa hapa. Jana nilikuja nimelewa, nitakuja na mwanamke humu ndani.
Kwa hivyo unadhani nakunywa pombe kwa sababu mimi najitakia? Sababu kuu ya mimi kunywa pombe ni wewe.
No. Okay, I'm sorry. But sometimes do you even remember like vile tulikuwa tunapendana? Have you ever? Like huo kitu inani hurt, like haukumbuki chochote mume wangu. Huh? Mume wangu. The promises. Huh? Utakuwa na mimi until the end. Huh? Nothing will ever separate us. I'm your wife. You're my wife. What happened? Sai unanitreat kama like even I don't know. Just now unaniambia utaleta mwanamke huku ndani. And yet you're married. Mume wangu. Like hakuna siku yenye ushaika ukafikiria ukasema enyewe this lady deserves more. Kila siku tu ni kunifukuza, kunisumbua, kunitusi. Really? Remember once we were lovers. Huh? When we were courting back then, ukuja kwetu kuongea na wazazi wangu. Wakasema ni sawa, mnaweza proceed, fanyeni harusi. Mume wangu, tuliwahi pendana. So please, hizi vitu mingi vitisho please, just achana nazo. My husband, tumetoka mbali. Just remember tumetoka. Just give me a chance. I'm a lady.
Hey we, nimekuambia mara ngapi? Me and you it's over.
Come on, please.
Ukinikaribia mara ya mwisho.
Please, my husband, even for once.
We, ukinikaribia tena hivi, niko tayari kwenda polisi kwa kesi ya mauaji.
Acha hizo.
Kwa hivyo jihadhari na mimi kwa mapema. Kama haya ndio ulioniamsha asubuhi hii, I'm sorry. Kila mtu ajipe shughuli yake. Mimi sikuhitaji katika maisha yangu, na moyo wangu ushakutupa katika sanduku la sahau. Sijui unanielewa?
Nakupenda mume wangu. My husband.
Nuks tu. Hebu kalie mbali huko. We.
Hello.
Maisha mambo.
Poa Shemu.
Si nimekumiss bana.
Nimekumisi pia.
Ya, niambie.
Zile pesa nilikutumia ulipata?
Ya, pesa nimepokea Shem, nashukuru. Zimenisaidia sana ujue.
Ndo maana nakupenda. Hiyo kazi uendelee nayo.
Sijali, si mimi na wajua kazi zangu ni za huwa ni legit kabisa.
Alafu Shemu, mi nimekumisi sana. Nimezidiwa mwenzako.
Onaje leo tukapatana tukafanya hiyo nikichapa mpaka ikatoa moshi.
Vile inafaa, tunafaa tupatane.
Lakini niko na wazo.
Lakini sasa kuna shida.
Ni shida gani pengine?
Sitaki tupatane hapa kwa nyumba tena. Alafu Shemu,
Niambie Shem.
naona this round tusiifanyie kwa nyumba maana mume wangu anaweza tushuku.
Ya, na ni kweli hili ni wazo zuri sana.
Saa naomba twende gesti.
Usijali, kuna guest moja iko karibu na iwe iko na service cheap cheap kiasi.
Pesa si shida, hata ikuwe expensive. Pesa si shida kwangu, si hata we unajua.
Okay, sawa basi Shem, si baadaye kwa sababu sasa kuna kazi fulani nafanya hapa, acha nimalizie alafu nitakucheki tuende huko maskani.
Shemu, sitaki ufanye kazi. We enda upumzike tu, ndo ukuje kupiga kazi safi.
Lakini unajua bila mazoezi kazi siwezi kuichapa vilivyo.
Basi kama ni mazoezi ni sawa. Nataka unikamie hadi sijui nisikie aje.
Nitaichapa mpaka itoe moshi, usijali.
Maana nakupenda.
Okay, sawa Shem, bye.
See you.
See you too. I love you.
I love you too.
Yaani we malaya ndo unanijibu hivyo, na wakati mimba yenyewe hujui ni ya nani.
Waita nani malaya? Waita nani malaya?
Kwani mimi naongea na nani hapa?
Wakati ulikuwa umeniacha hapa unaniita malaya. Kwa hivyo waniita malaya, waniita malaya. Wakati uliniacha hapa, hakuna pesa utumi, hakuna text, hakuna no calls, nothing. Unaniita malaya. Ulitaka ni survive aje hapa?
Eti unasema mimi sikuwa natuma pesa? Si mimi pesa nilikuwa nikizituma kila mwezi. Nilikuwa natumia pesa zako.
Umesema unatumia nani pesa?
Nilikuwa natumia zako. Juu hadi wewe mwenyewe hukuwa na simu. Sasa nilikuwa natumia simu yake kukutumia wewe pesa.
Mambo mama.
Niko poa.
Si nimekumiss bana.
Nakumiss pia. Si karibu tukae. Karibu. Pumzike, pumzike.
Vipi lakini nyumbani kwema?
Eh, kwema.
Leo nadhani nitakuwa nashangaa kwa sababu sijabeba kamfuko kokote kukuletea letea.
Haina shida, ni wewe unanisaidianga hata siku moja ukipita bila kuja nayo. Haina shida.
Sema usijali. Nimepitia pale kwa duka la Msomali, alafu unachukua vitu. Yaani nimelipa deni ambalo nilikuwa nadaiwa na nikamwachia 2000 hapo. Chochote utakachohitaji utachukua.
Ah, asante sana aki.
Usijali. Si unajua wewe ni wangu.
Asante.
Sema nimekumisi.
Nashukuru.
Asante. Sema nimekumisi ile mbaya.
Nakumisi pia.
Bwana leo nitapata. Sijua tena mimi bila wewe siwezi. Tuchome ndani kwa hiyo. Basi twende.
Eti Zack, yaani unanisaliti na rafiki yangu?
Wife?
Naam, mume wangu.
Vipi? Nani mwenye ulikuwa unaongea naye kwenye hiyo simu?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Rafiki yako? Mbona sehemu kama hii wakati ndani ya nyumba kabisa kuko open na hakuna mtu mwingine yeyote, mbona usingezungumzia ndani?
Nilikuwa
Nakuuliza, ongea. Wife, sina kuongelesha. Yaani siku hizi umeanza kupiga simu zako za siri siri.
Hapana.
Hebu niambie nani mwenye ulikuwa unazungumza naye kwenye hiyo simu kabla sijakutia adabu.
Rafiki yangu.
Niambie haraka mno, ni nani?
Ni rafiki yangu.
Rafiki? Naona kabisa umeanza kunichezea, sio? Ama unanisahau? Hebu kwanza nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Nakwambia nipe hiyo simu. Simu. Kwani ina nini hiyo simu hadi unakosa kunipa?
Ni rafiki yangu tu alikuwa amenipigia.
Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Acha sasa niangalie huyu mpuuzi mwenye ulikuwa unaongea naye nyuma ya nyumba. Utanijua vizuri wewe mwanamke. Wife?
Mume
Nani huyu mwenye umemsave fundi? Mwenye naona kabisa umempigia sijui mara saba.
Ni rafiki yangu ambaye anashonanga nguo huko town.
Ndio mpigie mara saba hata kama ni kushona nguo. Kwani ulikuwa unauliza kipi zaidi?
Nilikuwa na nguo yangu, nilikuwa nimemwagiza anishonee. Ndio maana nikampigia sana. Juu si unajua uongo ya mafundi.
Si mafundi. Haya sawa, kama mafundi. Lakini kama laja nitalijua tu polepole. Kama unayosema ni ya kweli, nitajua tu polepole. Have your phone. Okay. Next time.
Yaani unanisaliti na rafiki yangu?
Mume wangu, ningefanya nini? Zack mwenyewe kalikuwa kananiambia ni yeye ananiprovidea. Mimi ningejuaje? Ningejuaje? Hakuna jinsi ningesurvive kwa hii nyumba peke yangu bila pesa anything. Nilikuwa tu hivyo.
Mimi siwezi kulea mimba ambayo si yangu. So hiyo mimba utapelekea Zack. So hiyo mimba mtapelekana na huyo mjinga wako huko, mkalee pamoja. Mi siwezi lea mimba ambayo si yangu, wakati nilikuwa na kuprovidea kila kitu hapo.
Mume wangu, ningefanyaje? Mi mwenyewe ningeendelea kukaa kwa hii nyumba hivi? Ningeendelea kukaa vipi kwa hii nyumba? Hii nyumba hivi peke yangu?
Mi nimekwambia siwezi lea mimba ambayo si yangu.
Mume wangu nisamee, lakini nisamee.
Nikusamee nini wakati umeamua kunisaliti wakati nilikuwa nimeenda kukutafutia riziki? Chukua hiyo mizigo yako, nenda nayo. Hizo ndo ulikuja nazo hapa. Nenda kwa huyo mjinga wako mkaendelee kutengeneza watoto. Mi sitalea hiyo mimba juu si yangu.
Naam kaka, niambie.
Vipi?
Poa. Niambie.
Shwari tu.
Nakuona umejipanga panga toka enda zako kazini tayari.
Nawahi kidogo.
Ndio vizuri, mimi niko kwanza.
Mbona umetulia tulia nje peke yako hivi? Kila kitu kipo sawa?
Mambo mazuri. Ya, niko tu, kwani huoni hadi na kuna vitunda tunda hapa kidogo. Mambo mazuri kaka.
Nakuona. Alafu leo si
Ni weekend pia. Si tutoke kidogo tukapata hata kinywaji kule kwenye mkahawa hivi. Ama
Ni wazo zuri. Sema nilikuwa na vikazi kazi kidogo hapo ndani, nilikuwa nafaa kumalizia. Nikishamaliza kama nafasi itakuwa nitakushtua kwa simu, basi tufike hapo nje.
Kazi tena? Kwani ni kazi zipi nyingi sana ndani ya nyumba zenye zinakufanya hadi unakuwa busy? Si nadhani wife anafanyaga kila kitu.
Yaani kweli, shemu huwa anafanya kazi zote ndani, lakini kuna kazi zingine ambazo hawezi nifanyia. Nilikuwa nimetoa vinguo nguo vyangu hapa nataka kufuafua, ujue usafi pia ni lazima, pamba kali kidogo ili nikitoka mtaani hapo mtoto wa mtu akiniona anacheka cheka. Sasa ushajua tena.
Mm. Sawa, alafu pia nadhani nilikuwa nimesha kutafutia hata kazi, lakini siku hizi sikuoni kweli ukitokea na kuona tu mara nikifika jioni huko ndani. Vipi, kazini unaenda kweli?
Ya, kuhusu kazini hata usijali kwa sababu wiki iliyopita bosi wetu alitukalisha kikao kiasi akatuambia wiki hizi mbili kuna kiofu. Sasa ni ile itabidi nijibambe kidogo, si wajua kidogo mambo mengine lazima ujipe kashughuli shughuli ili hadi kazi ikirudi basi mimi niko fresh.
Off ya wiki 2 haikai kuwa sawa kabisa, lakini it's okay. Basi niacha nione cha kufanya. Sawa basi, wewe endelea tu na shughuli zako za kawaida, niacha niwahi mahali kwenye nilikuwa naenda basi.
Basi poa, kazi njema.
Sawa, tutapatana baadaye.
Poa.
Sawa.
Hivi, how does this man see me? Sasa hivi ameamua tu ni wanawake wa klabu na wanafunzi. Hapana. I can't be here suffering alone while he's enjoying. I must look for someone. Hivi hata mimi nina feelings. Si ati mimi ni robot, nina feelings. I must look for a guy. Yeah. Shem. Shem. Ama naota. Ah, nimesikia mtu akinini vitu huku, kumbe ni wewe. Haya, njoo ukae. Ah, acha na huyo mjinga ashaenda. Maana kwa wanawake wake.
Anaweza rudi alafu rudia mwenyewe na makonzi.
Awe Shem, hebu kaa hapa. Awe Shem. Kaa wacha hivyo, kaa. Hivi Shem, hujui it's been long since ile siku.
Yes.
Na mimi mwenzio hapa nikubaya.
Mimi jamaa bado ana.
Excuse me, unaweza acha kumtaja. He's boring. Shem, usinikumbushe like Ana bo.
Nabo.
Ah, so achana naye, it's me and you.
Sawa. Basi tukue keen.
Very keen, so unajua tu. Yeah, so Shem.
Achana naye bwana. Mimi niko. Mimi nitakuwa namrepresent. Sawa. Bora tu iwe siri yangu na wewe. Sawa.
Kawaida siri.
Alafu mwenyewe nilikuwa nimemiss.
Shem. Ah, hili shati linaniboo.
Na nini?
Inakaa sura mbaya.
Basi tutakuwa sivai tena. Nitakuwa sivai tena.
Usivai, linanikalia kaa la mchawi.
Ai. Ati linakaa la mchawi? Okay, sawa. Sio. Wewe ni mzuri sana. Shem. Naona muda umeenda. Acha mimi niwahi chuo.
Ni sawa Shem, ila we. It's fine Shem.
So umeenjoy?
Get ready.
Kweli. Ndio maana nakupenda. Alafu na unajua.
Shem.
Ashaenda.
Ashaondoka. Ameenda.
Vipi tena?
Eh, si umependeza Shem. Wow. Fuck.
Alafu nilikuwa nimesahau.
Niambie. Niambie Shem.
Alafu Shem nilikuwa nimesahau.
Ehe, niambie. Sukae kwanza alafu ndo nieleze vizuri.
Unaona asubuhi?
Naam.
Si mume wangu kanipata ile time ulikuwa umenipigia.
Oh. Ile mpaka tukaongelea mambo ya pesa.
Naam. Alinifumania hapo.
Fuck.
Na mimi si unanijua ujanja ninao.
Umemwambia umemaliza nao vipi okay?
Nilimshow naongea na rafiki yangu. Si sasa si akataka kuchukua simu.
Wacha.
Tukang'ang'ana ng'ang'ana hapo akanipokonya simu. Nikakuwa nimetense kinoma.
Kwani kina inadi kumbe?
Tulie nikuelezee. Si akachukua simu. Si akaangalia angalia. Nami sijakusave jina yako Shem. Kumbe nimesave fundi.
Wacha we.
Sasa akaniuliza huyu fundi ndo nani?
Aha.
Nikamwambia ni fundi huko town ananishonea nguo. Akaniuliza mbona akakupigia mara mingi? Nikamwambia si unajua mafundi waongo. Angejua mimi ndo fundi mwenyewe muongo.
Na hiyo ndo sababu ninakupendaga sasa.
Nina akili pia.
Akili zako sijui ulifanana nani. Mtoto na akili ile mbaya. Sasa maji Shem kuhusu ile issue ya guest.
Kwa saa hii nimezidiwa, si tunaweza ifanya hapa hapa. Alafu hiyo next tufanye guest.
Tupige hata moja hivyo alafu ndo tufike guest. Ama semaje? Basi sawa, tujichukue ndani.
Twende.
Choma ndani mama.
Hii pesa yenye nimebeba leo itatosha kweli? Unajua marafiki zangu, imekuwa kitambo sana tangu to spend a day together. So najua leo itakuwa wananisubiri kwa hamu na gamu sana. Tafanyaje? Au nimepata wazo. Acha nirudi kwa nyumba niongezee hii pesa ili iweze kutosha.
Kaka,
Yes.
asubuhi.
Ah, ninaona mmetulia hapa na shemeji yangu. Kila kitu shwari bwana.
Tulia tu hapa. Mambo tu kama hali ya kawaida tu hapa.
Ah, bana, sina uchovu na tumbo mzee. Sasa ratiba ni gani?
Ratiba kama kawaida. Ila lakini kama kuna mambo yanipendezi katika hii nyumba.
Mambo gani?
Unazembea zembea katika hii weekend. Hakuna kazi unafanya, ni kukaa kaa tu hapa. Kila kitu hela.
Mimi hata sielewi. Shem, unaumwa? Kaka, ni kama unavyoona sasa, na unajua maradhi lazima ufanye jambo.
Uko sure ni maradhi? Mimi katika hii nyumba mnaniona kama mimi ni mpuzi. Hasa hasa yeye. Hii ni mara ya 4 namuona akitapika tu, lakini napotezelea mbali. Hii ni dalili ya mimba.
Mume wangu sina mimba.
Kwa hivyo mimi ni kichaa.
Mume wangu nina mimba.
Mimba ya nani? Mimi niko na miezi 4. Sijakugusa hivi na tunalala kitanda kimoja. Hiyo mimba ni ya nani?
Mume wangu ni yako.
Mimi si kichaa. Mimba ni ya nani? Nitakusumbua.
Mume wangu ni yako.
Mimba ni ya nani?
Ni ya shemeji.
Zack, mnafanya nini hapo? Mke wangu, si nimekuacha nyumbani sasa hivi, lakini sasa hivi umemleta Zack kitandani.
Sasa mnisikilize tena kwa makini. Sina mazungumzo na nyinyi. Naombeni mtoke nje kwanza. Hata virago vyenu msichukue. Tokeni nje, nitawaletea hata huko nje. Na muondoke na nisiwahi waona tena kwenye maisha yangu. Nadhani tumesikilizana tena vizuri.
Mume wangu subiri, hebu nisikize.
Nyamaza, sitaki kusikia ujinga unaoenda kusema wewe mwanamke. Alafu wewe, nimekuita mara ngapi? Tokeni kwanza. Usiniharibie siku. Tokeni. Toka.
Mume wangu tusamehe. Tusamehe mume wangu.
Toka, toka, toka.
Tusamehe mume wangu.
Amka, amka. Tokeni, tokeni. Shika, shika virago.
Haikuwa idea yangu.
Toka, toka, toka. Chukua virago. Chukua begi lako, nenda.
Mume wangu tusamehe.
Chukua begi lako, nenda.
Haikuwa idea yangu mume wangu, nisamehe.
Toka. Sitaki kusikia ujinga ambao naenda kusema.
Nisamehe mume wangu.
Toka, chukua begi lako, nenda na huyu mpuzi mwenzio. Haya, mtajua wenyewe na wapi mtakapoenda kuishi huko. Washenzi wa tabia nyinyi. Mfuate yule mpuzi mwenzio huko.
Mume wangu.
Nenda. Fuata mpuzi mwenzio huko. Washenzi wakubwa wa tabia nyinyi.
Mume wangu pole.
Don't dare touch me, don't dare touch.
Mwambie pole.
Sikia kaka. Sikia kaka.
Usiongee, ukinipandisha hasira nitafanya jambo usilojua kufanya. Kakangu wa damu, nimekulea nikakusomesha.
Mume wangu makosa, pole.
Unaamua kuvamia mpaka mke wangu. Nisikizeni kwa makini, kwa sababu nikibaki hapa nitapandwa na mori na nitafanya jambo lisilo la kawaida.
Pole.
Usisubutu hata kuongea kwa sababu mnavyonijua. I can do anything for now.
Mume wangu pole.
Yaishi kaka. Bro.
Nimesema nisikizeni kwa makini, keti chini, keti chini. Kwa sasa, listen to me very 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 careful. Nyumba yangu nawaachia nyinyi ili mkuwe wanandoa wazuri. Nisikie kaka, mimi kwa sasa mimi sio ndugu yako, na ukiendelea kufanya hivi nitakufanyia jambo ambalo uhai wako utaisha.
Ah, no.
Nyumba nimewaachia, sitaki kusumbuana na
Mume wangu pole. Pole. Mume wangu.
tafadhali usijaribu kunigusa. I will do something that
Bro.
wewe na usiongee. Nimewaachia kila kitu, ishini maisha kama mnavyotaka. Nimewaondokea katika maisha yako. Kwa heri ya kuonana.
Sashem, Ndio hivi ishatokea tayari. Hilo usijali. Nilikuwa na pesa zangu kama 10,000 hivi kwa bosi wangu, nilikuwa nikimfanyia fanyia kazi. Sasa uonaje nikiziendea nikizipata tu hivi, maybe zinaweza kusaidia kama siku mbili tatu hivi, makuli mahali nitalala.
Sawa basi naweza endea, maana mi siwezi rudi kijijini kabisa, siwezi nipangia mimi wanijijini.
Wewe usijali, mimi niko na wewe. Tushaingia tayari kwa mkenge wote, kwa hiyo niko nawe mpaka mwisho. Sawa shemu wangu.
Nashukuru.
Okay, basi acha mimi niende sasa, acha mimi niende zangu, lakini nilikuwa nasema hivi kuhusu huu mzigo, najua siaona vitu vingi ndani na nikiwaachana wako hapa unaweza ona kama it's like a burden, so nimeonelea tu niende nao alafu nitarudi. Wewe usijali, ondoa shaka.
Sawa, hakuna shida.
Nakupenda.
Hivi
Mbona arudi?
mbona arudi? Masaa 4 yameisha sasa.
Masaa 4 yameisha sasa.
Na sioni hata dalili yake ya kurudi.
Na sioni hata dalili yake ya kurudi.
Ama
Alikuwa ananichezea tu.
alikuwa ananichezea tu na alivyoonyesha ananipenda.
Na alivyoonyesha ananipenda.
Mungu wangu, Mungu wangu. Ama nirudi kwa mume wangu,
Ama nirudi kwa mume wangu.
Lakini hapana, lakini hapana. Hatanikubalia, hatanikubalia. Hey, ama nirudi kijijini,
Hey, ama nirudi kijijini.
Lakini wanakijiji wataniona aje?
Wanakijiji
Jinsi maisha yangu yalivyokuwa mazuri, nitaanzia wapi mimi?
Jinsi maisha yangu
Nitaanzia wapi mimi? Hey, Mungu wangu, Mungu wangu.
Hivi mimi niko na umuhimu gani katika hii dunia?
Hivi mimi niko na umuhimu gani katika hii dunia?
Si heri nife tu.
Si heri nife tu.